Baada ya Simba kupoteza mechi ya kwanza hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, unaambiwa ndani ya klabu hiyo moto umewaka, huku mabosi wa wekundu hao wa Msimbazi wakimpa sharti gumu kocha Dimitar Pantev, wakitaka ashinde mechi ijayo, la sivyo kibarua kinaota nyasi. Simba ambayo inautumia uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kwa mechi za nyumbani michuano ya kimataifa msimu huu, Jumapili ya Novemba 23, 2025, ikiwa hapo ilichezea kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico kutoka Angola. Mechi hiyo iliwafanya mabosi wa Simba na mashabiki wa Simba kunyong'onyea, huku wengi wakidai kwamba shida ilianza kwenye upangaji wa kikosi. Malalamiko mengi yalikwenda kwa Pantev ambaye anaonekana kuwa ndiye mwenye kauli kubwa kwenye benchi la ufundi la Simba kuliko Selemani Matola, ingawa kwenye makabrasha anatambulika kama kocha msaidizi na Matola ndiye mkuu. Taarifa za ndani zimesema kuwa baada ya kupata matokeo mabaya, viongozi walitaka kumfukuza kocha huyo, ila akaamua kuzungumza naye kwanza. Chanzo cha taarifa kilisema wengi walihuzunishwa na namna alivyopanga kikosi kama kinakwenda kucheza mechi ndogo wakati ni michuano ya kimataifa. Hivyo ili kusahihisha makosa hayo, hana budi kuiandaa timu ishinde dhidi ya Stade Malien. Nikinukuu chanzo hicho kimesema, ilikuwa lazima tukutane naye, hali si mmeiona sio nzuri, hakuna anayeweza kuyapokea matokeo yale kirahisi, lazima tuchukue hatua. Kuna mambo mengi kwa sasa dhidi ya kocha, tulianza sisi kama viongozi kuyaona, lakini sasa amewafikia hata mashabiki wakipiga sana kelele. Tumekutana naye, tumemwambia salama yake ni kufanya mambo yabadilike kwa haraka tunapokwenda kucheza na Stade Malien. Tunataka kuona mambo yanabadilika haraka tena kuanzia mchezo unaofuata dhidi ya Stade Malien. Kinyume na hapo itakuwa ngumu kuvumilika. Ili tusifike kwenye maamuzi ambayo hayatamfurahisha, ni bora asikilize na kubadilisha mambo. Mwisho kunukuu, kilisema chanzo cha taarifa kutoka kwa mmoja wa wajumbe wa bodi ya Simba. Nikiendelea kumnukuu, anasema kocha ana timu yenye wachezaji ambao wanaweza kumtengenezea matokeo. Sasa kazi ni kwake. Imefikia hatua hata wachezaji wanalalamika kwamba wanajiona hawana thamani, hawapewi muda stahiki wa kuitumikia Simba. Mwisho kunukuu. Simba itakuwa nchini Mali Jumapili ijayo Novemba 30, 2025, ikiwa ni mechi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Stade Malien ambayo itoka suluhu ya bila kufungana na Esperance de Tunis. Wakati Simba inapoteza mechi hiyo ya kwanza kundi D ikiwa nyumbani, kikosi hicho kilianza bila mshambuliaji halisi namba 9, badala yake ikawatumia viungo washambuliaji wa nne Joshua Mutale, Morris Abraham, Neo Maema na Elie Mpanzu, Steven Mukwala, Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu ambao ni washambuliaji walikuwa benchi. Hivyo ilikuwa ni mechi ya nne mfululizo kwa Simba kushindwa kupata ushindi nyumbani katika michuano ya CAF, kwani awali ililazimishwa sare tatu kuanzia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita dhidi ya RS Berkane ya bao 1-1 na mechi mbili za raundi ya awali kwa msimu huu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United ya Botswana bao 1-1 na Nsingizini Hotspurs Eswatini kutoka suluhu ya bila kufungana. Kesho Alhamisi, kikosi cha Simba kinatarajiwa kusafiri kuifuata Stade Malien nchini Mali kwa ajili ya mechi ya pili ya kundi hilo itakayopigwa Jumapili mjini Bamako, ikihitaji kupata ushindi ili kujiweka pazuri katika kundi D lenye mabingwa wa zamani wa Afrika Esperance de Tunis waliolazimishwa suluhu nyumbani na Stade Malien. Endapo Simba itashindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Stade Malien, kuna uwezekano Pantev asiwepo na kikosi hicho wakati timu hiyo ikikabiliana na TRA United mnamo Disemba 3, 2025.